Simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, mtetee Bwana Yesu naye atakutetea. Simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, tetee Bwana Yesu naye atakutetea. Kiwa kazini umtetee Bwana Yesu, kiwa njiani umtetee Bwana Yesu, kiwa nyumbani umtetee Bwana Yesu, tetee Bwana Yesu naye atakutetea. Ndugu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, tetee Bwana Yesu naye atakutetea. Simama imara umtetee Bwana Yesu, kiwa nyumbani umtetee Bwana Yesu, kiwa kazini umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, tetee Bwana Yesu naye atakutetea. Hizo ni zilizopendwa. Wale ambao wanaweza wakajua hizo nyimbo ni wale wa miaka hiyo yenye tuko. Mtetee Yesu naye atakutetea. Siku hizi hata sijui kama watu bado wanamtetea Kristo. I don't know. I don't know. Kwanza huku mjini. I don't know. I don't know. Sijui kama kweli. Hebu niambie wewe unamtetea huwa kama huwa unamtetea Yesu. Niambie kama kweli huwa unamtetea Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea. Unajua saa ingine huwa ninakaa nina miss miaka ile. Nina miss ile wokovu ya nyumbani, ile wokovu ya Gishagi, kwa sababu wokovu ya Gishagi na wokovu ya town ni kama, sijui niseme ni kama nini. Na miss ile wokovu ya nyumbani. Wakati watu walikuwa wanaogopa dhambi, wakati mtu hata angetenda dhambi, moyo wake ungemhukumu ya kwamba hafai kusimama katika watu wa Mungu. Wakati ule mtu angeenda aanguke katika dhambi, hata wakutane na ndugu amwambie, ndugu, Bwana Yesu asifiwe, angemwambia moyo wangu unaugua kwa sababu nimeanguka katika dhambi. Ninamisi miaka hiyo, miaka ile ya kwamba ungekutana na ndugu mwenzako mungesimama dakika 10 za kutoa ushuhuda. Ile wokovu ambayo ulikuwa unashika darama, unaimba masaa mawili, nguo inaloa jasho. Ile wokovu ambayo ya kwamba watu walikuwa wanamtetea Bwana Yesu popote pale mtu ameenda anasema mimi namjue nimeokoka. Kila mahali mtu alipokuwa anaenda, wale watu waliokuwa wamekombolewa, mpaka watu wakawa wanaheshimu wokovu, si kama wokovu wa saa hizi, sababu wokovu tumeuchafua sana. Mpaka saa hii kumconvince mtu aingie katika wokovu, atoke katika dhambi, inakuwa ni vigumu sana. Siku hizi tunatetea Bwana Yesu kweli, ama tunatetea biashara za maunga, tunatetea biashara zetu, tunatetea kampuni zetu, tunatetea kweli. Tuna nafasi hata kana kwamba tumepewa nafasi hiyo ya kutetea biashara zetu. Tuko na nafasi ya kusimama na kusema hata kama ninatetea biashara yangu, bado nataka mjue ya kwamba Kristo anaokoa. Hata sasa damu yake ni mbichi ya kusamehe dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwimbaji huyo aliimba kweli akiwa katika Roho Mtakatifu wa Mungu. Mtetee Bwana Yesu, maana atakutetea. Maandiko katika kitabu cha Luka 9, Biblia inasema ya kwamba 23, akawaambia wote, mtu yeyote Akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Watu wamekata misalaba, watu wameukatakata msalaba kwa sababu umekuwa mzito. Lakini Yesu anasema kwamba mtu akitaka kunifuata ni lazima ajikane kwajo. Yeye mwenyewe ni lazima ajikane, akane mambo yote, ajikane, akane cheo chake, akane everything, ajikane, alafu achukue msalaba amfuate Kristo. Mtetee Bwana Yesu naye atakutetea. Mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, jitwike msalaba wake wa kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kuipoteza na kujipoteza mwenyewe? 26. Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi nami na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Umesikia? Mtu yule ambaye atakayemwonea Yesu haya, atakayeuonea wokovu wa Yesu haya, mtu huyo ambaye anaishi katika maisha ya kujificha, mtu huyo ambaye anaishi katika maisha ni mwokovu ndiyo, lakini kile kikundi ambacho anatembea nacho hakiwezi kikakiri ama kikashuhudia wokovu wake. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mtu huyo ambaye atanikana hapa duniani, Kristo anasema kwamba hata yeye atamkana mbinguni. Mtetee Bwana Yesu naye atakutetea. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Mtetee Bwana Yesu naye atakutetea. Ndiyo, atakutetea. Siku ile ya mwisho Kristo atasimama aseme, na huyu alijikana akachukua msalaba wake akanifuata. Huyu alinitetea wakati alipokuwa duniani. Atakutetea kwa Baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini unaishi katika maisha ya kujificha? Kwa nini usitokee wazi useme, uwaambie watu ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa? Kwa nini ukae katika maisha ya kujificha, maisha ya wokovu wa kuficha ficha? Simama imara uutetee wokovu wako. Simama imara umtetee Yesu, kwa sababu unapomtetea hapa duniani, na yeye pia atakutetea kule mbinguni. Kwa sababu usipomtetea hapa duniani, kwa sababu utakapomkana hapa duniani, hata yeye utakapofika kwa Baba atakukana. Hiyo ni kulingana na maandiko. Utakapomkana hapa katika huu ulimwengu, nawe utakapofika kwa Baba, Kristo mwana wa Mungu atakukana. Kwa hivyo jipatanisha na yeye. Hivyo ndivyo Luka anasema. Kuna mahali Luka anasema kwamba ukajipatanisha na yeye. Nafikiri ni 13 kule mwisho, kama siko kwa makosa. Ni 13. Ngoja nikuangalie. Ni 13 ama ni 12? Ukajipatanisha na yeye.
Bwana asifiwe sana. 12:58. Luka 12 mstari wa 58. Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi. Yule kadhi akakutia mikononi mwa mwenye kulipiza, akakutupa gerezani. Na kuambia hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Yesu anatoa mfano hapa, anaongea mambo ya kidunia hii ambayo huwa tunashikwa na mapolisi. Eti ya kwamba unaposhikwa, kabla haujafikishwa kule kwa jaji, jaribu sana kupatana na huyu mwenye amekushika hapa barabarani kabla hujapelekwa kwa koti. Kwa sababu akikupeleka kwa koti, yule polisi akushike akupeleke kule kotini, kama hautakuwa umejitetea hapa njiani mkienda na yeye, basi ujue kesi yako ukiingia kule itakuwa ngumu sana, na kuna uwezekano hautotoka mpaka ulipe ile deni ambayo imefanya utupe korokoroni. Na haina tofauti sana na hii ya mbinguni, kwa sababu Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Kwa sababu hiyo ni lazima ujipatanishe na yeye kabla haja kuburuta akupeleke kwa hakimu ambaye ni Mungu. Kwa hivyo ni lazima umtetee sasa, upatane naye mkiwa njiani, upatane naye katika huu mwili, sababu nakwambiaga kwamba hakuna muujiza chini ya kaburi, hakuna muujiza katika baada ya kutoka katika huu mwili. Muujiza wa wokovu ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Ya kwamba wakati huu ambao uko na pumzi ya uzima, wakati huu una uhakika wa kumkiri Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo mpendwa, wacha tukatamani katika mioyo yetu ile wokovu ya mababu zetu. Nilikuwa nakumbuka kwamba kama mungekutana na baba, wewe basi haraka zako ukaweze kuzimaliza, sababu haungetoka pale kama dakika 20 haungezitumia kutoa ushuhuda, mpaka akutolea ushuhuda. Hey, Mzee Mwangi ni lazima angekutolea ushuhuda. Na kama hungetoa ushuhuda basi utamwambia ulianguka lini. Kwa nini huo moto hauwezi ukarudi katika hizi nyakati za mwisho? Sababu Kristo hayuko mbali sana kurudi, wapendwa. Kwa nini tusimtetee Yesu hata kama pengine hali haziruhusu? Mungu tu atupatie grace katika hizi nyakati za mwisho, kwa sababu Yesu ametuokoa na kweli tumeokolewa, lakini bado tunaishi katika maisha ya kubahatisha katika wokovu, kwa sababu tukiangalia mienendo yetu haiambatani sana na vile ambavyo tunavyoongea, kwa sababu tukiangalia yale mambo ambayo tunayafanya hayaambatani sana na yale mambo ambayo tunafanya, ama yale mambo tunafanya hayaambatani na yale mambo tunaongea, zinaenda vice versa, kusema na kutenda, kuongea na matendo haziambatani. Na kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mimi nisimame niseme, niwaambie watu Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka na Yesu ni Bwana, kwa sababu moyo wangu utanishuku mahali waliniona jana. Mtetee Yesu naye atakutetea. Miaka hiyo ilikuwa ni mizuri, watu walikuwa wanaheshimu Mungu, watu walikuwa wanaheshimu wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa ninaona ya kwamba hata miaka ile Wakorino tulikuwa tunachoma vilemba kwa sababu maybe mtu amepatikana tu na skando na akaanguka kwa dhambi. Hata niye alikuwa anakileta hicho kilemba anakuambia mimi nimetenda dhambi na siwezi kaa na hili. Na unajua hii inaitwa alama ya nini? Alama ya utakatifu wanaita hivyo. Wanaita ni rũũri rwa mũthĩnjĩri Ngai rũrũ. Alama ya utakatifu, alama ya kuhani, na maneno mengi. Kwa hivyo ukiona mtu amevaa hiyo anaheshimika, na ni kweli. Ukiheshimu hii, Mungu naye anakuheshimisha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu si rahisi kukaa na hii turban wakati wote, si rahisi.
Lakini kwa sababu umeitwa katika mwito huo, ukiheshimu Mungu naye anakuheshimisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo mpendwa, watu kama mtu angeingia katika dhambi, ulikuwa unaona hiyo kitu kilemba anakileta, anawaambia mimi siwezi unless niombewe toba. Na kinazungukwa kinachomwa na moto. Sijui ni wapi kulienda vibaya. Eti mtu ataenda, atatoka nje ya ndoa. Mtu ataenda, atafanya hii na ako tu, na Jumapili atapiga darama mpaka ikatike. Mtetee Yesu, mtetee Yesu, naye atakutetea. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na tumeona maandiko ya kwamba utakapo mkana Yesu hapa duniani, yeye naye atakukana kwa Baba. Sasa ina haja gani mtu wa Mungu ufike kwa Baba usikie Bwana amekukana? Si ni afadhali tu umuseme hapa duniani? Haleluya. Si ni afadhali umutetee hapa duniani ili ukifika mbinguni kwa Baba naye akutetee? Wokovu ule ulikuwa ni mzuri. Wokovu ule ulikuwa ni mtamu. Eti saa hii saa hii hata dakika 2 za ushuhuda hatunaga. Saa hii hata dakika 1 ya kutolea ndugu yako ushuhuda hatunaga. Ni nini kilienda vibaya? Ni nini kilienda vibaya? Na Paulo anasema kwamba wokovu ni ule ule, haujabadilika. Hata aje malaika kutoka mbinguni, lile neno nililohubiria ni hilo hilo. Sasa mbona limebadilika neno hili ya kwamba ushuhuda umepotea? Ama mtaniambia kutoa ushuhuda si kuokoka. Mimi sisemi kutoa ushuhuda ni kuokoka. Lakini mbona ushuhuda ule ulikuweko? Mwathani Ngai arogocwo. Mtetee Yesu naye atakutetea. Bwana akubariki.